Kawaida binadamu hutumia takriban theluthi ya muda wake wa maisha kwa kulala tu. Je, ushawahi kujiuliza kwamba inawezekana ikawa ni matumizi mabaya ya muda? Ungana nami kwenye The AmazingFacts uweze kujua nini kitatokea iwapo utapitisha siku kadhaa bila kulala. Wakati umelala, mwili wako huachia homoni na kurekebisha au kuripea tishu zilizoharibika kwa kuweka seli mpya badala ya zile zilizokufa kutoka katika tishu husika. Hivyo, tuanze kwa kusema kwamba kulala sio matumizi mabaya ya muda kabisa. Hebu tuone sasa nini kitatokea iwapo usipolala. Ndani ya masaa 24 ya mwanzo utajisikia fresh. Tena yani ni fresh zaidi ya fresh, kwa sababu kutolala husisimua mesolimbic pathway kwenye ubongo wako, ambayo itasababisha kuachiwa kwa dopamine ambayo itakufanya ujisikie furaha na mwenye nguvu. Lakini hali hii inakupumbaza tu na ni ya muda mfupi, maana baada ya haya masaa 24 ya mwanzo, kasi yako ya utendaji kazi wa kila jambo itapungua. Unaweza ukajikuta unasahau hata nini unafanya kwa wakati huo. Sisi tunaokutazama tutapata tabu kukutofautisha kati yako wewe na mtu aliyelewa pombe. Vipi sasa yakitimia masaa 48, yaani siku mbili bila kulala? Wakati huu mwili wako utaanza kushindwa kufanya kazi vizuri. Mwili wako utaacha kuchakata wanga vizuri na kukusababishia ukose nguvu. Utaanza kuonekana umedhoofika. Macho yako yatakuwa mekundu na zaidi michirizi ya uso itaanza kuonekana zaidi na zaidi. Balaa zaidi litaanza itakapotimia masaa
72 bila kulala.
Utaanza kuona maruweruwe. Hapa usishangae ukajikuta unaanza kuona mizimu. Kiufupi, hautakuwa kawaida. Yatakapofika masaa 72 bila kulala, mwili wako utakuwa umeishiwa nguvu kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo utaanzisha mekanizmu ya kuvunjavunja protini zilizosalia kwenye mwili wako ili kuzalisha nguvu mwili zitakazowezesha utendaji kazi wa mwili wa kawaida. Hapa sasa, hata ile misuli yako ambayo ulitumia nguvu kubwa na ulitumia muda mrefu kuitengeneza itaanza kuvunjavunjwa, hivyo itakuwa imedhoofika. Mwili utaanza kutafuta kila aina ya chanzo cha nguvu mwili mpaka kufikia kutafuna protini na kudhoofisha misuli yako uliotumia gharama, nguvu na muda wako wa kutosha, muda wako mwingi kwenye kuitengeneza. Tuseme sasa wewe ni mwamba kiasi hiki ukafanikiwa kufikisha wiki mbili mfululizo bila tone lolote la usingizi. Wakati huu mwili wako utakuwa ni dhaifu kupitiliza. Tunaweza tukafananisha udhaifu wa kinga mwili yako wakati huu na kinga mwili ya mtoto mchanga. Hapa unaweza ukapoteza uhai kwa mafua ya kawaida tu. Na hapa pia una uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha kwa matatizo ya moyo. Kulingana na haya machache tuliyaona, ukiniomba mimi ushauri, nitakwambia pangilia muda wako wa ufanyaji kazi wa kila siku, lakini usikose walau masaa 6 ya kulala kila siku. Hii itakuwezesha kuboresha utendaji kazi wako wa kila siku na pia itakufanya uwe na afya, hivyo utendaji wako wa kazi utakuwa ni bora na bora kila siku. Vuta mto wako, vuta kitanda chako 6 kwa 6, jiachie, lala, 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 tena lala. Wakati huu usikubali usumbufu wa aina yoyote kwenye haya masaa yako machache ya kupumzika kwa kulala baada ya kufanya kazi ngumu, kufanya kazi zako Za kukuingizia kipato na kujenga taifa lako. Lala ndugu, lala mama, lala baba, lala mtoto, lala dada, lala.